Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imemhukumu kifungo cha maisha mkazi wa kijiji cha Kimnyaki wilayani humo John Sanare Mathayo Lukumay baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mtoto wa umri wa miaka 3 na miezi 2. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arumeru Gwantwa Mwankuwa baada ya mshtakiwa huyo kupatikana na hatia ya kutenda makosa mawili ambayo ni ukatili kwa watoto na ubakaji. Hakimu Mwankuwa akisoma hukumu hiyo ameeleza kuwa mahakama imejiridhisha na ushahidi uliotolewa kuwa mshtakiwa ametenda kosa hilo na inatoa adhabu ya kifungo cha maisha jela ili iwe fundisho kwa wote wenye vitendo vya ukatili kwa watoto katika jamii. Mwanasheria wa serikali Penina Ngolea amesema kuwa kesi namba 58/2022 ilifunguliwa baada ya mshtakiwa huyo kutenda kosa mnamo Julai 10, 2022 katika kijiji cha Kimnyaki wilayani Arumeru mkoani Arusha. Ameeleza kuwa japokuwa mtoto ameshindwa kueleza tukio hilo, lakini ushahidi uliotolewa umejitosheleza na mahakama imejiridhisha kuwa mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo. Nje ya mahakama hiyo, wadau wa utetezi dhidi ya ukatili wa kijinsia ikiwemo afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Arusha iliyopo wilaya ya Arumeru Beatrice Tengi na afisa wa kitengo cha utetezi haki ya mtoto kutoka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA Farida Masenika wametoa wito kwa jamii kuendelea kufichua vitendo viovu kwa watoto.
Tunashukuru kwa sababu mahakama imetenda haki, imeweza kutoa hukumu ya kifungo cha maisha kwa mtuhumiwa aliyetenda kosa hilo. Lakini pia tupende kushukuru wanajamii ambao waliweza kuibua swala hili na kuweza kulifikisha katika vyombo husika ikiwemo hospitali, polisi na hatimaye mahakamani, na leo mahakama imeweza kutoa hukumu. Tumshukuru pia mdau wetu Mama Hindu ambaye amekuwa pamoja na sisi katika kutusaidia katika kusimamia matukio haya yanapotokea. Kwa hiyo sisi tupende kuishauri tu jamii kuacha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Sheria ipo, mahakama ipo, sasa hivi kila mtu yuko macho, elimu imeshaenda kwa kila mmoja, watu wanaibua haya matukio na tunavyoona sheria inaweza kuchukua mkondo wake.
Na nataka tu niwaambie watu ambao wanafanya kitendo hiki, sasa hivi serikali iko macho na mahakama zinafanya kazi. Kesi hii imeendeshwa kwa muda wa miezi 5 na hukumu imetoka. Kwa hiyo kwanza tunawaonya wale ambao wanafanya kitendo hiyo wakawa wakijua kwamba serikali iko macho na watetezi.